Welcome back, and to a sad story. A 42-year-old woman from Muyala village in Matayos constituency is nursing serious injuries at the Busia County Referral Hospital after she was assaulted by her husband. Speaking at the Busia Hospital, the victim, Metrin Okumu, said she was seriously roughed up and beaten by her husband, Christopher Okumu, and another lady who was with him at a chang'aa spree within the village where she went and asked for money to buy food, leaving her in serious pain. Samaritans who rescued the woman, led by Frederick Munuku and human rights activist Faria Njele, condemned the incident and called on security agents to take action against the suspected husband, who is still at large.
Jara mwangaza.
Bwanangu alienda kazi akamaliza huko mawiki 2 akarudi. Vile kurudi akalala kwa kiti. Wakampigia simu alikuja kazi akatoka. Kesho yake jana sasa nikatoka. Nikaenda hapa, alikuwa anakunywa na huyo mumama. Vile nimuuliza tu kumuita tu na anaanza mangumi kunipiga. Vile alirudisha tu kwa nyumba na anatoka kulala nje. Sasa vile mimi kuita kumuuliza tu chakula, anakaa na mama anakunywa na mama anakunywa pombe, wanachukua pombe wananimwagilia alafu wanaanza kunipiga.
Kituo cha polisi hawachukulii mambo ya kupigwa na wamama kama kitu serious, lakini wenyewe wakiona mtu amepigwa aina hivi mpaka anapigwa na bleed huku, na pale kituo yenye alikuwa akipigwa wanaume walikuwa pale, hakuna mtu alikuja kwa rescue yake. Wito wetu kwa jamii, tunakataa hii mambo ya kupigwa na wanaume, tutasimama na yeye vilivyo. Visa hii itabidi kuelimisha wamama, kuwatembelea kwa vijiji, tukatae hii mambo ya kupigwa hii, hatutakubali tena hii, tumekataa kabisa.
So we can't allow people to be treating women like this and we just let them go scot-free. So I actually hope that the government will take very stern action against this, and all of us can join hands to support women. Most of the women don't know that they have a voice. I don't know who is going to make women know that they have a voice. Women are not the people we saw thousands of years ago. Today, they are key players of our society. So they need to take up their position. But Matayos is very rampant. Nimeona wamama wengi sana wakichapwa kama umbwa.